Kocha mkuu wa klabu ya Kangemi Ladies inayoshiriki ligi kuu ya wanawake humu nchini, Joseph Orao, ana imani kwamba watakwepa shoka la kushushwa daraja licha wao kuburura mkia kwa sasa katika jedwali la timu 12. Jumamosi hii Kangemi ambayo imeundwa na wanafunzi wa shule ya mseto ya Dagoretti itakuwa mgeni wa Bunyore Starlets katika uwanja wa Mumboha. Klabu ya Kangemi Ladies iliasisiwa mwaka 2013. Ilipiga hatua ya guu mosi guu pili na kupanda ngazi hadi kuingia katika ligi kuu ya wanawake humu nchini.
Kitambo kulikuwa unasikia kina Francis Oduor ni wachezaji wa shule, but wanacheza kwa national team, wanacheza kwa timu za Premier League. Kina Henry Motego anachezea, yeye ni mchezaji, yeye ni mwanafunzi na anacheza shule. Yes. Chris Ojiambo unasikia anasoma Kakamega High School, kina Musingu High School, lakini wanacheza timu ya Premier League.
Kangemi Ladies imeundwa na wanasoka ambao ni wanafunzi wa shule ya mseto ya Dagoretti iliyoko hapa jijini Nairobi.
First time kuwa na shule tukashinda ligi ya branch. Tukaenda playoff, tukashindwa na Ulinzi Starlets. Tukakubali matokeo, tukarudi, tukashinda ligi the following season unbeaten. Tukapata promotion Division 1. So Division 1 tukajiambia hapa Division 1 ni level nyingine iko juu, team ni kubwa kubwa, zina majina kubwa. Tukasema what do we do? Wacha tuende, wacha tujaribu. Tukasema let's play lakini tusishuke. So game 1 tukashinda. Ala, kumbe inaweza. Game 2 then tukashinda ligi unbeaten. By the time tulikuwa tunashinda ligi tulikuwa tujashindwa. We were the team with the highest number of goals. We are the team that scored many goals. We are the team that conceded less goals. Na tukapata pia bahati, tukapata wasichana wetu watano wakaitwa National 20, National Under 20 ya Starlets. Na ikakuwa pia ikatupatia motisha sana. Tuka gain promotion into the Premier League. Sasa tuko Premier League.
Kwa sababu sisi kama shule tunajulikana kwa umaarufu wa kukuza talanta sana sana wasichana wa kike, mpira wa wasichana wa kike wale wasiozidi umri wa miaka 20. Sasa Kangemi Ladies, ushirikiano wetu na wao ni ule wa kukuza talanta.
63 ndiyo idadi ya wachezaji wote, huku mwenye umri wa juu akiwa wa miaka 19 na wa chini miaka 13.
Kuna wale wakimaliza form 4 sisi hatuwabakishi, hata kama wanacheza Premier League tunapeana kwa zile timu ziko juu. Wale wako chini ndio tunawapandisha kwa juu. Hatutumii wachezaji wakubwa sana. Kwa sasa hii wale wachezaji wanatoka nje ni wanne kwa hii timu yote. The rest 99% ni wanafunzi.
Wanasoka hawa hujigawa kistaarabu ili kufanikisha ndoto zao darasani na uwanjani.
Wengi sisi ni wanafunzi, hatupati time ya kutrain sana. Utapata kocha anatutaka uwanjani na pia mwalimu naye anatutaka darasani. Na tulikuja hapa kwa sababu ya masomo, na coach kila mara anatuambia kama mwalimu ako darasani, we baki darasani, zoezi baadaye, elimu mwanzo. Sasa hiyo ndo changamoto tumekuwa nayo sana.
Fasila Adhiambo maarufu kama Kamama, ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu na mwenye umri wa miaka 16, ndiye mshambuliaji wa kutegemewa klabuni.
Division 1 nilitoka kama top scorer na 19 goals. Premier League sasa nimecheza game 4 na niko na mabao 6. Sasa nafuata masharti ya coach na pia discipline yangu, lazima uweke discipline mbele na Mungu pia mbele.
Aidha, naibu nahodha Kiki Masika amekiri kwamba wanapitia nyakati ngumu kwa sababu ya ukosefu wa udhamini.
Kuna vitu zenye tunapata changamoto kwa equipment, ndo ni kidogo, hazitoshi, so inabidi kocha amemanage na zile vitu zenye ako nazo ndo tutrain na kama unaona venye namba tuko wengi.
Ukiangalia kama mahali tunatrainia ni mahali pa vumbi, panahitaji mtoto msichana akitoka hapa at least akunywe maziwa, awe na sabuni ya kutosha ya kuoga, na unakuta huyo mtoto hana vitu kama hizo. So pia morali yake inarudi chini kidogo. So kama kuna wadhamini wako tu wanaweza kuja kusaidia, mimi nakwambia mpira wa wasichana hata hii Premier League inaweza kuwa moto hata kuliko ya vijana.
Klabu hii kwa sasa inaburura mkia na alama 3 katika msimamo wa timu 12 unaoongozwa na Vihiga Queens iliyo na alama 19. Kangemi imeshuka uwanjani mara 8, imeshinda mara 1 na kushindwa mara 7. Kabla ya ligi kwenda mapumziko, Kangemi Ladies ilishinda Wydad ya mabao 3-2.
Saa hizi vile tunazungumza, tushaweka mkakati. Walifunga game 5 za kwanza, ushindi ushaanza. Wikendi iliyopita tumechapa Wydad ya 3-2. Ni mwanzo wa maneno.
Watoto hao wengine walikwenda likizo, wengine kidogo wakarudi katika ule mpango wa kuhakikisha kandarasi yatiwa sahihi kabla waanze ligi kuu ya akina dada.
Na assure kila mtu hatutaenda relegation kulingana na vile tumepiga zoezi na hizo game pia tumebakisha most game kubwa zote tunacheza home. Zile game tatu ndogo pia tuko nazo home.
Na wapo kadhaa ambao wamepitia mikononi mwako na wanang'aa katika Harambee Starlets.
Mchezaji wa kiungo wakati yule anaitwa Sheri Langach ambaye saizi anachezea Ulinzi. Takutajia Corazon Aquino ambaye alikuwa ndio nahodha wa kikosi cha timu ya wasichana wasiozidi umri wa miaka 20, baadhi ya wengine wengi.
Heko sana kwa mwalimu Okumu kwa kazi nzito tena maridadi anayofanya katika shule ya mseto ya Dagoretti.